Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba, viongozi wetu wote wa kiroho mlioko mahali hapa, pendwa sana mama mjane, familia yote na ukoo wote kwa baba yetu Agustine Lyatonga Mrema, Mheshimiwa mzee wetu Malecela, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Waziri Simbachawene, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msafara wako wote, Waheshimiwa makamanda mbalimbali mlioko mahali hapa, viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali vya siasa, taasisi za umma, mabibi na mabwana, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi ya kuja kumwaga ndugu yetu, kiongozi mwenzetu, mzee wetu Mrema. Biblia imetufundisha kwamba umri wa binadamu kuishi duniani ni miaka 70 na akipendelewa sana miaka 80. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Mheshimiwa Mrema. Mheshimiwa Mrema ni kielelezo bora cha watu wenye uthubutu. Ameonyesha kwa vitendo uthubutu katika kipindi chake chote cha uongozi, na ni kiongozi ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Hakujali sana nini wengine wangefikiri pale alipoamini katika kulisimamia jambo lake. Alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa kuondoka Chama cha Mapinduzi na kuondoka serikalini na kuimarisha vyama vya upinzani. Ule ulikuwa ni uthubutu mkubwa na wala halikuwa jambo jepesi. Tumefanya naye kazi katika nafasi mbalimbali na alikuwa ni mtu mwenye misimamo yake. Lakini hata alipobidi kufanya maamuzi tofauti na matarajio ya wengi, aliweza kuwa na uthubutu wa kufanya. Hakika Mheshimiwa Mrema ameacha jina kubwa katika nchi. Amegusa kila kona ya nchi yetu, na sisi viongozi wenzake wa mageuzi ambao tumeitembea nchi hii mara nyingi tumeona nyayo za Mrema maeneo yote ya taifa letu. Amemaliza safari yake na imani ameilinda. Tunaobaki tuna wajibu wa kutafakari sasa sisi tunakwenda kufanya nini ili wengine watakapozungumza siku ya kuagwa basi watuzungumze katika mambo ambayo yana uchaji na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya maisha ya baba yetu Agustine Lyatonga Mrema, tukimwombea pumziko la amani huko anakokwenda katika makao yetu ya kudumu. Niombee sana familia, watoto wake, mke wake, ndugu na viongozi wenzake katika chama chake cha TLP. Mungu akawape subira wakati wanajaribu kuziba pengo la Mheshimiwa Mrema. Hakika Mungu atasimama na ninyi kama mtailinda imani kama ambavyo viongozi wetu mahali hapa wametuonya. Nawashukuruni sana na wapa wengine wote pole, majirani, ndugu, marafiki na jamaa ambao wameguswa kwa kweli kwa njia moja au nyingine na kifo cha Mheshimiwa Mrema. Nilikuwa safari, sikutokea Dar es Salaam, nimetokea nje ya nchi nikaja moja kwa moja hapa kupitia KIA. Kwa hiyo nitapoungana na wenzangu kule Dar es Salaam kama chama, tutajua rambirambi zetu za chama tutazielekeza wapi. Katika hatua ya sasa itoshe mimi kusema asanteni sana. Baba Mrema, tunakuombea mapumziko ya amani. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.